To the presiding bishop, Professor Okinda, our newly minted bishop of our cathedral here in Ruai, Bishop Kiragu, to all of you who have come to witness this beautiful ceremony. Na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Hamjambo tena. Bishop, naomba kwanza uniruhusu nizungumze nikiwa hapa kwa heshima ya madhabahu hapa juu. Wengine wetu sio wasafi kama nyinyi. So, as a bishop of this facility, please allow me to speak from here so that we can keep your sanctuary clean from where the word of God will be proceeding every Sunday in this cathedral. Si ndio? Munaniona vizuri? Huko juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama katika kanisa hili lenu mpya nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wenu hapa Nairobi, na pia naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tangu tuonane watu wa Ruai, tangu tuonane vile ambavyo praise and worship yetu imefanya hapa, mimi Mungu amenibariki, naruka kama tai, lakini ile kitu imenishinda ni kudance. Hiyo mtanisamea. Kwa hivyo dancing ilivyokuwa ikiendelea hapa, move zangu sio kama za Janet na hao wengine, na zile za praise and worship walikuwa hatari sana. Tuwapige makofi. Nimesikiza Bishop, nimesikiza historia ya kanisa hili. In 1996, I was joining Form 1 in some school in Kakamega called Msingu High School. And that you have walked this journey, mlianzia kwanza kwa garage, alafu mkaingia kwa sanctuary ambayo inaweza shika watu 60 peke yake, mpaka mmefika mahali ambapo mmefika hapa. Kweli hatuwezi kuacha kusema asante kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametendea kanisa hili la PEFA hapa Ruai. Mjipigie makofi kwa sababu sio kazi rahisi. Na unajua tulisikia tunakuja dedication, tukajua mmemaliza kazi, lakini tuko na macho sisi wale tumekaa hapa, tumeona kuna mahali rangi imepungua. Bishop, kuna mahali hapo juu simiti haijabaki, haijaingia mzuri, si ndio? Sasa nataka nitoe pledge yangu kwa niaba ya hii team hapa ya kwamba kwa sababu tulikuwa tunajua imeisha na tumeona mahali kuna gaps, hii wiki inakuja, Mheshimiwa Janet huko tutakutuma na kitu ya kuweza kumaliza kazi ambayo imebaki pale, hata kama ni rangi peke yake. Kwa leo, kwa sababu tumekuja kumcelebrate bishop wetu mpya, tulikuwa tumembebea kitu yeye na mama yetu hapa, wakitaka waingie Dubai wapige sherehe kwa hii kazi, sitakuwa ni sawa? So Bishop Okinda, ukiniruhusu nataka niletewe mzigo ya Bishop tumpatie rasmi ndio niendelee, alafu nitawatambulisha wale wametoa hiyo mzigo, si ndio? Is that okay? Haya, leta hiyo kitu bwana. Asante, asante DJ. Asante DJ. So mimi nataka nikuwe mfupi, Bishop Professor, vile mnajua mimi ni Mkatoliki. Lakini leo nimejifunza mambo fulani kutoka kwa kanisa la PEFA. First of all, Nimeshtuka sana wakati ambapo leadership ya PEFA inakuwa introduced. Ni ma PhD tu, madaktari, maprofesa. Maprofesa. Na vile Janet amesema, ukisikiza preaching ambayo tumepatiwa hapa, you can tell ya kwamba yule mtu anakuhubiria amesoma. We can tell from the presentation that has been made here. We are very, very challenged with the sort of caliber of the leadership in this particular church. It tells you that whatever vocation or calling you are called to, muhimu uende shule pia, si ndio? Wapigie makofi. Nimejifunza ya kwamba kanisa la PEFA linaheshimu katiba yake. Si kufanya tu vitu kiholela tu hivi hivi. Wakati wana consecrate ama kuinstall bishop mpya, lazima katiba isomwe hapa. Nimesikia SG wao, katibu wao mkuu ni PhD. Anakuja anasoma katiba, anasema pursuant to this article tunakufanyia hii na hii na hii. Unapatiwa kila kitu kwa njia ambayo ni ya nini? Heshima. Kuna wakora wengine. Kuna wakora wengine walijaribu kunifurusha kama SG wa ODM, hata hawezi kusoma katiba yao wenyewe, wajue katiba inasemaje kuhusu njia ya kutoa SG wao. Tunapambana na hao wakora, tunasema wajifunze kutoka kwa kanisa la PEFA, si ndio? Sio kufanya tu vitu kimalamala, unachukua mtu unamweka ati we sasa we ndio SG, anza kusoma, anajiita mheshimiwa mi. Nani huyo? Mumeona vile watu wanaingizwa kwa ofisi kwa njia ya kustaarabu na njia ambayo ni ya kuheshimika. Mheshimiwa Profesa Okinda, mimi leo you have made some nilikuwa ni kama niko class. I don't know if you notice, I was just taking notes because there are things that I have.